Niambie.
Niambie dada. Walisema corona sasa hivi dadangu. Ki dada niambie.
Shida yako ni unanichelewesha nikapeleke mboga za watu huko nyumbani.
Dada mimi nimekupenda kweli dada. Angalia ulivyo ndugu yangu.
Hivyo wewe hivi mwanaume gani wewe?
Geuka Dadangu.
Umenipendea nini kwanza?
Mimi Mnigeria, angalia nimetoka huko Nigeria. Nina pesa nyingi dadangu.
Umenipendea nini? Sio pesa, umenipendea nini?
Nimekupenda dadangu, nimekuona wewe ni wa kwanza dada, mimi nimeamua kukupenda sana.
Umenipenda eti?
Nimekupenda kuliko vitu vyote.
Mama yako hujampenda?
Mimi dada nimekupenda wewe kwanza.
Eti.
Ningekuwa nimempenda ningemfuata. Nimekupenda wewe.
Sasa sikiliza kakaangu. Yaani mimi hapa nawaisha mboga nyumbani, umeona?
Dada hizi mboga achia kwanza mboga hii dadangu.
Sasa
Hii mboga wewe utakula nyama wewe mpaka uchanganyikiwe. Hizi kwetu kule hatulagi hizi dada.
Sawa sawa kaka, hizi mboga za kina mama nawaisha nyumbani. Sasa sikiliza, nipatie namba yako, alafu nitakutafuta baadaye nikifika nyumbani.
Dada mimi ningekuwa nimetembea na simu yangu. Simu yangu iko kwa charge.
Iko kwa charge?
Nafanyia biashara mkubwa mkubwa, simu yangu iko kwa charge. Kwa hiyo dadangu mimi ningekuwa
Sasa iko kwa charge, nipatie basi namba yako.
namba yangu mimi iko kwa simu. Na simu yangu mimi sijaketch namba kwa sababu mimi nawasiliana na watu wengi dada. Nilikuwa nataka wewe ndio unipe, nichukue ya kwako.
Ah. Sasa umeacha simu yako.
Sisi ni wafanyabiashara, simu zinakuwa zinatembea na pesa nyingi sana. Ziko kwa draw kwa simu. Nikizidraw mapema utakula wewe pesa mpaka uchanganyikiwe yani wewe dada. Nimekupenda kweli. Uone kwanza hata nilivyovaa. Nigeria kabisa.
Umependeza, umependeza.
Nimependeza dada.
Simu yako sio jamani.
Dada ya kwako yangu.
Yangu mimi haina mlio.
Nini hichi?
Kaka, hii simu yako.
Hii vibration dada.
Onesha.
Dada.
Hii ni yeah. Kampende mama yako. Huko Nigeria hakuna wanawake wengine. Kijinga kweli.